Shaitani lainu rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Awali ya yote napenda kuwapa pongezi kwa mazazi haya ya huyu mtukufu ambaye umma wa Kiislamu leo hii unamsubiri aweze kutokea, aweze kudhihiri kwa ajili ya kuweza kutoa na kuondosha hizi dhulma na manyanyaso ambayo yamejaa katika ulimwengu huu, bali si mwingine ni Alimamu Lmahdi ajalallahu taala farajahu sharif. Ummu lmuminina Aisha katika riwaya ambayo anainukuhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikimwelezea Alimamu Lmahdi ajalallahu taala farajahu sharif, anataja sifa mbili muhimu ambazo sisi inabidi tuzifahamu. Katika sifa hizo anasema Ummu lmuminin, qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, huwa rajulun min itrati. Sifa ya kwanza ambayo Ummul Muminina Aisha anaielekeza kwetu sisi kwamba amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi akisema kwamba Alimamu Lmahdi ajalallahu taala farajahu sharif ni katika kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo sifa ya kwanza, Alimamu Lmahdi ni katika kizazi, ni katika familia, ni katika watu wa karibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika sifa hiyo pia riwaya ambayo anaipokea Ummu Salama, naye ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasemaje Ummu Salama? Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi yaqul almahdiyu min itrati, kwamba Alimamu Lmahdi, Mahdi ambaye anasubiriwa leo hii, Waislamu wanasubiri aweze kudhihiri. Ummu Salama anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anasema min itrati, ni katika familia yangu, ni katika watu wangu mimi. La ilaha illa Allah, bal min wuldi Fatima, ni katika kizazi cha Fatima salamullahi alaiha. Huyu Mahdi anatokana na kizazi cha Sayyidatu Nisa'il Alamin Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, kwamba ni min wuldi Fatima radhiyallahu anha, ni kutoka katika kizazi cha Fatima, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye. Hii riwaya zote mbili hazina ishkali, riwaya zote mbili zimepokewa katika vitabu tofauti tofauti. Kwa mfano hii riwaya niloisoma ya pili ameipokea Al-Imam Daud Suleiman ibn al-Ash'athi As-Sijistani katika sunani yake, Sunani Abi Daud. Vile vile Abu Abdurrahman An-Nasai katika Sunanu An-Nasai. Vile vile Al-Hafidh Abu Bakri Al-Baihaqi katika Sunanu Al-Baihaqi, na vitabu vingine vingi vimepokea riwaya hii. Na ile riwaya ya kwanza pia Ibn Maja ameipokea na baadhi ya vitabu vingi vya hadithi vimepokea riwaya hii. Insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutujalia tuwe ni miongoni mwa wenye kupata nusra za Al-Imamu Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.